Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi hii ya mapenzi inayoitwa Kwa Sababu Nakupenda, Nitakuwa Nawe Daima. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Ninapatikana kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Mwandishi wa simulizi hii ni Frank Masai. Anapatikana kupitia simu nambari 0717 73 89 73. Kwa sababu nakupenda, nitakuwa nawe daima. Tahadhari: simulizi hii inamilikiwa na Hilali Alexander Ruhundwa chini ya Wazalendo Media Productions Limited. Imesajiliwa na nakala zake zipo COSOTA. Hairuhusiwi kuisambaza au kuitumia kwa namna yoyote ile bila kibali toka kwa mmiliki. Kupata simulizi hii, wasiliana na mmiliki WhatsApp kupitia simu nambari 0713 33 83 55 au akaunti yake Instagram iitwayo Simulizi za Ruhundwa. Ilipoishia sehemu ya 5, Aneth anamwomba Alex wasiende maktaba na badala yake amfundishie sehemu tulivu. Wakati Alex amekazana kufundisha, Aneth yeye ana mengine kichwani na anaamua kutekeleza ushauri aliopewa na Mage. Je, kipi kinaendelea? Sasa tuwemo katika sehemu hii ya 6. Baada ya kupanga na kupangua, ndipo akaamua kujidai kuuliza swali la maumbo ya duara. Hapo ndipo Alex akashtuka baada ya kuitwa jina lake badala ya lile la kaka. Tena aliitwa Alex bila kaka. Akazidi kushangaa hata pale alipoanza kumwelekeza. Aneth akawa anasugulisha matiti yake membamba kwenye mwili wa Alex. Hisia alizopata Alex kwa muda ule, alijikuta akisinyaa kwa muda akisikilizia. Aneth akaongeza manjonjo yake, akajisogeza zaidi, kisha akafunua sketi yake na kuachia mapaja wazi. Akaona hilo halitoshi, akapandisha mguu wake kwenye miguu ya Alex. Hali ikazidi kuwa mbaya kwa Alex. Mguu wa Aneth ulivyonona, hakika hata zipu ilijifungua. Si kama Alex aliogopa kumshika au hana uzoefu wa mambo hayo. Hapana, alishawahi kugalagala na wasichana kadhaa enzi za nyuma, anajua utamu wa mapenzi. Lakini kwa wakati ule alijikuta anashindwa hata kupeleka mkono wake kwenye mguu mzuri wa Aneth. Mikono ikawa inamtetemeka kama mwenye ugonjwa wa kisukari. Aneth akaona hali hiyo kwa Alex, akaamua kumsaidia. Akashika mkono mmoja wa Alex na kisha akauelekeza kwenye paja lake na kuanza kumsugulisha kama dodoki. Alex akapata ujasiri, akaanza kumtumia Aneth. Wote wakawa wamelegea miili yao kama maiti zilizotolewa kwenye kifusi. Licha ya kulegea huko, hawakuacha kushikana. Akili zilishawaruka kama simba aliyeona punda milia aliyenona. Wakajisahau kuwa wangali bado wanafunzi, na mbaya zaidi wapo mazingira ya shule. Wakawa hawajielewi na wala kujieleza. Sehemu kubwa ya mwili wa Aneth ikawa wazi mbele ya macho ya Alex. Hiyo ni baada ya kulitoa sweta na kufungua baadhi ya vishikizo vya shati la shule alilolivaa Aneth.
Alexi, niliisubiri siku hii tangu zamani sana. Tafadhali Alexi, naomba uwe mume wangu kuanzia sasa hivi. Nakupenda sana Alexi, nakupenda zaidi ya maelezo. Naomba uwe mume wangu.
Aneth alikuwa anaongea kwa sauti iliyojaa mahaba katika sikio la Alex. Hakuishia hapo.
Sipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako Alexi. Sipo tayari kukukosa katika maisha yangu. Oh, naomba na wewe uwe na moyo wa hivyo. Nakuomba Alexi.
Aneth aliendelea. Oh, Aneth, sijawahi kupenda maishani mwangu kama ninavyokupenda wewe. Kila kitu katika kichwa changu. Wewe ni kama faraja iliyokuja wakati wa masumbuko. Wewe ni kama silaha ya maangamizi, silaha iliyokuja wakati wa mapigano yaliyo karibu kunishinda. Amini nakwambia Aneth, nipo tayari kufanya lolote kudhihirisha upendo wangu kwako. I love you. I love you Aneth. Nakupenda. Alexi aliongea na kilichofuata hapo ni kuzima taa. Wakazidi kuoneshana kweli wanapendana. Hata pale Aneth aliposhikwa na Alex hakuwa na kipingamizi zaidi ya kumwacha afanye anachotaka bila woga. Wakawa wameivunja amri ya sita tena kwenye meza iliyokuwa mle darasani. Aneth hakuwahi kuwa katika hali ile, kwani aliwahi kumwamini mvulana mmoja aliyesoma naye hapo awali. Siku ya mahafali ya darasa la saba, kijana huyo alimlilia sana Aneth ili apate kile alichokiita utamu. Aneth alimuonea huruma na kumruhusu mvulana yule achukue usichana wake. Hata baada ya mchezo ule, waliendelea kukutana kimwili. Ni kweli hawa vijana wote wawili walikuwa hawajui mapenzi, lakini ilifikia muda mpenzi wa Aneth alimuona Aneth hajui lolote, akaamua kumwacha angali Aneth anampenda. Huo ndio ukawa mwisho wa mapenzi yao, mmoja akipatwa na maumivu ya kuachwa na mwingine akijitapa kwa wenzake kuwa kamfungua yule binti. Msongo wa mawazo kichwani kwa Aneth ukamfanya ashindwe kuendelea kidato cha kwanza pale alipokuwa anasoma mwanzo. Na hapo ndipo likatokea suala la mzee wake kumhamishia Msalato, shule ya wasichana iliyopo nje kidogo ya mji wa Dodoma. Huko kidogo akafanikiwa kuondoa mawazo yaliyokuwa yamemkumba na alijiapia kutopenda tena. Akaanza upya kidato cha kwanza badala ya cha pili. Huko akasoma kwa bidii, lakini hakuwa mkali wa masomo kama baba yake anavyohitaji. Alipofika kidato cha tatu, ndipo baba mtu alipomchukua mwanaye na kumleta katika shule yake. Huko anakutana na Alex Marceli ambaye sasa anatafuna tunda ambalo halijaguswa miaka karibia 4. Alex na Aneth wakiwa pale juu ya meza, hawakujali kelele walizokuwa wakizipiga mle darasani, na pengine shetani wao aliwalinda sana siku ile. Hadi wanawasha taa, hakuna chochote kibaya kilichotokea, iwe kukamatwa au kushitukiwa na baadhi ya wanafunzi. Alexi alikubali kuwa Aneth ni zaidi ya wasichana aliowahi kukutana nao. Oh, asante sana Aneth, nakupenda na nitakupenda daima. Alexi alishukuru huku akijitoa maungoni mwa Aneth.
Asante pia Alexi. Nitakupenda zaidi ya kupendwa. Naomba unitunzie heshima yangu Alexi, kwa sababu nakupenda. Ndiyo maana nimekupa mwili wangu. Nimekuruhusu ufanye kitu ambacho niliapa sitokuja kukifanya kwa wakati kama huu. Alexi, hii ni zawadi yako, japo zawadi yenyewe umekuta haipo. Nakupenda Alexi, nakupenda sana.
Aneth alijieleza na kushuka pale mezani na kumkumbatia Alex kwa nguvu. Alex akajiona mwenye bahati kuliko bahati yenyewe, na hakika ilikuwa bahati kwake. Wanaume zaidi ya 100 walishamfuata Aneth, lakini hakuna aliyeambulia hata kumbebea sweta. Kwa nini hiyo isiwe bahati?
Wakavaa vema nguo zao na kukusanya madaftari ambayo waliyabwaga chini wakati wapo kwenye harakati za kukumbatiana. Kisha wakatoka nje ya darasa huku wakiwa wepesi na wenye furaha. Kila mmoja alikuwa anajiona mwenye bahati, na ni kweli walijitunza muda mrefu na sasa wamepatiana. Huo ndio ukawa mwanzo wa ukurasa wa mapenzi wa hawa wanafunzi. Siku zikazidi kusogea na urafiki wa kimapenzi baina ya hawa watu ukawa mkubwa, lakini wa kificho. Ni Mage kwa upande wa Aneth ndiye aliyejua kuwa ana mahusiano na Alexi, na wakati huo kwa upande wa Alexi ni Idi pekee ndiye aliyefahamu kuwa Alexi anatoka kimapenzi na Aneth. Hata mbele ya macho, licha ya vijana hawa kupendana, lakini walikuwa hawajionyeshi. Watu na wanafunzi wengi walimuita Alex nyoka wa kibisa, na wengine wakamuita bwege kwa sababu alikuwa hajamfanya chochote Aneth mbele ya macho yao. Alex akawa mtu wa kutabasamu na kuendeleza masomo yake bila kujulikana na watu. Ule mchezo walioufanya siku ya kwanza ulikuwa ndio mwisho siku ile ile. Kila mmoja alijiona mwenye kosa sana kwa kufanya vile wakati wa masomo. Hivyo hawakutaraji tena kurudia ule mchezo kwa sababu ambazo kwao zilikuwa za msingi. Kwa upande wa walimu, waliona mabadiliko ya Aneth tangu alipofika pale shuleni na kuwekwa kwenye mikono ya Alexi. Walimshuhudia akipanda kitaaluma kwa kasi ya ajabu. Furaha ikamjaa baba yake na mkuu wa shule ya kisasa. Sasa Alexi akawa anaalikwa hadi nyumbani kwa akina Aneth ili apate chakula na kujuana na familia ya mzee Mkisi. Ni kama bahati ya kijito cha maji kuchipuka jangwani, kwani nafasi hiyo ndiyo iliwapa uhuru wapenzi wale wawili kukaa muda mrefu pamoja wakichezeana hapa na pale. Hakika ilikuwa raha kwao na karaha zote walizisahau. Hawakuogopa tena kuhusu baba Aneth. Wao walijali zaidi kupeana mambo moto moto. Naam, Alex na Aneth tayari wameingia katika mapenzi. Wanajisahau kuwa bado wangali wanafunzi wanasoma. Ipi hatima ya mapenzi haya? Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 6 ya simulizi hii ya mapenzi inayoitwa Kwa Sababu Nakupenda Nitakuwa Nawe Daima. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Ninapatikana kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Unaweza pia kunifuatilia Instagram kupitia akaunti yangu iitwayo Simulizi za Ruhundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni Frank Masai. Anapatikana kupitia simu nambari 0717 73 89 73. Kwa sababu nakupenda, nitakuwa nawe daima.